Askofu Mkuu Daktari Ndambuki alizaliwa mwaka 1954 katika eneo la Masii, Machakos. Alijibu wito wa utumishi akiwa katika ujana wake. Alikuwa mwalimu wa kufundisha dini kwa watoto akiendelea kutumika kanisani na kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti za uongozi kanisani, wakati huo akiwa mwalimu wa kitengo cha P1.
To fulfill the Great Commission of our Lord Jesus Christ, go ye and preach. To establish Bible schools, to discourage denominational pride as opposed to giving praise and adoration to God alone through Jesus Christ. Establish schools and educational institutions after 70 years of ABC. Then we have 85, Your Excellency, 85 secondary schools. We were trying to fill that gap. In the country, we have over 325 primary schools, and we have kindergartens and so on and so forth.
Ni mfanyibiashara na mkulima tajika anayependa maendeleo na kuinua uchumi. Yote yalimchochea kuanzisha na kuongoza miradi ya vitega uchumi chini ya mpangilio wa miradi ya kimaendeleo ya kanisa la ABC. Majengo ya Imani Plaza 1 na Imani Plaza 2 ni mojawapo ya vitega uchumi ambavyo kanisa la ABC linajivunia, huku likiamini uangavu kwenye matumizi ya matoleo ya waumini na vile vile kwenye uwekezaji. Uongozi wa ABC unazingatia usawa na haki kupitia baraza lake la kitaifa lenye wanachama 30 ambao ni wachungaji na watumishi wa vyeo vya juu katika makanisa ya ABC.
He works very well with the banks. He could have called politicians to bring corrupted money from central bank to build this building, but he went to the bank because he's doing things properly. So congratulations. You don't use blood money, you use good money for the work of God.
Vilevile imeipa kipaumbele miradi isiyo ya kuleta faida haswa inayohusisha na kuinua wanyonge katika jamii. Chuo cha kiufundi cha Mitaboni kimestawi kikiwa kilianzishwa miaka ya 50 kwa minajili ya kutoa masomo kwa wachungaji na baadaye kujumuisha kozi za kiufundi na elimu ili kupatia nafasi vijana kujiunga na kuendeleza masomo yao.
Habari ya EKIC, watu wengi hawajajua, lakini EKIC ni chuo cha zamani. EKIC ilianza safari yake mwaka wa 1950, 1950. Mnajua kwamba EKIC is sponsored by kanisa la Africa Brotherhood Church. Kwa hivyo wakati ule ABC ilipoanza mwaka wa 1945, walikaa kwa muda kwa kipindi cha karibu miaka kama 5 hivi, alafu ama 4, wakaona kwamba tunastahili sasa tuanzishe chuo chetu ambacho kitakuwa kinafunza wachungaji, kuandaa wachungaji kwa ajili ya ile kazi na huduma ya kikanisa. Kwa hivyo mwaka wa 1950 hicho chuo kikaanza, wakafungua shule ya Biblia ambayo ilikuwa inaitwa DS, Divinity School. Mahali hapa ambapo tuko leo ndio hiyo shule ilianza, alafu ikaoperate hivyo ikiwa Divinity School kwa miaka mingi mpaka mwaka wa 2008 ambapo Archbishop ambaye tuko naye kwa wakati huu wa Africa Brotherhood Church, Archbishop Right Reverend, the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki alikuja akawa kiongozi wa ABC na akaleta vision. Vision ni maono ya kwamba ni vizuri tuanze kupanuka sasa. Sasa kwa upanuzi huo mwaka wa 2008 tukaanza kuongeza masomo mengine na tulianza kuongeza kitengo cha ualimu. Kitengo cha ualimu kilianza mwaka wa 2008 ambapo tunafunza walimu wa kila level katika mashule yetu.
Right away now we have more than 5 colleges, sister colleges, affiliated to this one Mitaboni or Bishop Ngala.
Nasomea Information Communication Technology.
Actually, it has been a very great help to my life. And still, we have well competent teachers within this institution.
EKIC is Eastern Kenya Integrated College.
Whereby we are saying this is the place to be when it comes to education and when it comes to business courses, and also we have theology.
Our fees are very, very friendly. We are charging only 3,500 shillings for hostel per month. And other courses we are charging very, very handsomely. So when you bring your student here, they'll be handled by professional lecturers.
Viongozi wasimamizi wa taasisi ya AKIC iliyo katika eneo la Mitaboni katika kaunti ya Machakos wanafanya mipango kuhakikisha imepandishwa daraja kutoka taasisi ya ufundi kuwa chuo kikuu. Hapa wasomi wanaojiunga wana hiari ya kuchagua kozi tofauti kutoka masomo ya theolojia, ufundi, upishi, elimu na kadhalika. Ingawa ni taasisi ya elimu iliyo na mizizi katika kanisa na iliyoanzishwa haswa kwa minajili ya kutoa mafunzo kwa wahubiri, hakujawekwa vikwazo vya kidini.